Habari zenu?
Salama.
Salama.
Vipi, mbona mko hapa?
Sisi wageni wa shida tunamsubiri dada yake atoke, tuondoke.
Ah. Karibuni ndani.
Uko ndani kulivyo kwa moto. Yaani tumemwona Siwa kavaa lile gagulo, kasimamia ukuta kabisa. Ah, ise rafiki yangu, hakuna usalama huko.
Haya.
Utatusamehe tu baba. Tunasubiri hapa hapa.
Amadi, vipi? Eh?
We vipi? Maana umekuja ekaeka utafikiri unatapika, unaalisha na lupweko ndani.
Sasa tukae dadangu. Hebu naomba unisikilize kwa makini tafadhali. Kuna mzee mmoja ambaye anakuja hapa. Naomba usiseme kama nipo tafadhali. Sipo humu ndani.
Mzee gani?
Anakuja yupo na mashunda.
Nani kwani?
Jamani, anaitwa Mzee Mali. Huyu ndio mmiliki halali wa bajaji ambayo mimi ilipotea ikiwa iko mikononi mwangu.
Sasa Hamadi unachelewa nini? Siingia ndani humo ujifiche.
Tukae wapi?
Humo ndani.
Kwa kina Mwamini? Hapana, hapana.
Hasa huku kwako si anapajua mashunda. Eh?
Basi fanya kitu kimoja. Mimi naomba niende nikajifiche kule uani.
Wewe utaweza kupanda ukuta wewe?
Wewe uende wapi?
Eh? Mzee Mungu mwenyewe hataki kuona ua wake na tunagombana naye kule chochote chake mwenyewe hataki.
Uwe damu dawa. Damu dawa. Hebu fungua huo mlango, mdogo wako Hamadi ana matatizo nini lakini jamani?
Mlango nilishasema toka mwanzo, mlango uvunjwe jamani. Ah, sasa mnaona sasa. Ah.
Kuna nini jamani?
Jamani simpite. Hata mkialisema mtatoa msaada gani?
Asiyejua kama mnalana nyie nani?
Sasa sisi na wewe nani mwenye laana? Maka hapa kaula ndugu yako kila siku kutwa kuchwa uko hapa. Umeolewa wewe au?
Kumbe imewauma eh? Kwa marefu na mapana nitaingia hapa hata na wewe pa kustirika.
Siwa unaongea naye nini? Huyo anakupotezea muda. Ili debe tupu, achana nalo.
Yaani ndoa hii ikitoboa mwaka, mimi sio wa kikala. Kwenda mwana kwenda.